Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Amina. Weka kituo. Anasema basi ndugu zangu nawasihi, ninawasihi kwa huruma, sio kuwasihi tu, bali kuna huruma. Unajua unapomsihi mtu lakini ukiweka huruma ni kama unyenyekevu fulani. Kwa huruma itoeni miili yenu iwe dhabihu, na sio dhabihu tu, iliyo hai. Haleluya. Dhabihu ni sadaka. Utoe mwili wako kuwa sadaka kwa Mungu, lakini sio kuutoa tu, unapaswa uwe hai. Maana unaweza ukajitoa kweli, lakini ukawa umekufa. Upo kanisani kama pambo. Umejitoa ndio, lakini hauko hai. Wewe ni sadaka ambayo haiko hai. Kwa hiyo neno la Mungu linasema ninawasihi tena kwa huruma ya kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai tena takatifu na ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Kumbe usipojitoa kwa Mungu kuwa sadaka, na ni sadaka ukawa sadaka hai, ibada yako haina maana. Lakini neno linatuambia tukiitoa mili yetu, tukiitoa kwa Bwana kama sadaka, na sadaka hiyo ikiwa iko hai, tunakuwa na ibada yetu yenye nini? Yenye maana. Haleluya. Twende mstari wa pili. Amina. Amina. Haleluya. Anasema wala msifuate namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya. Kwa hiyo ukishajitoa kwa Mungu kuwa sadaka iliyo hai, unapaswa ugeuzwe, maana ulitoka na nia zako ambazo hazifai. Kwa hiyo kinachofuata ni nini? Ni kugeuzwa nia yako iwe mpya mbele za Mungu. Nia zetu zigeuzwe. Ukishajitoa, umejitoaje? Kama wewe umejitoa kuwa sadaka ambayo iko hai, lazima ukubaliane na Mungu ili akufinyange nia yako iwe hai na iwe mpya. Haleluya. Anasema mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu. Unapokaa, unapojitoa kuwa dhabihu kwa Mungu, unayajua mapenzi ya Mungu. Kwa sababu gani? Ukijitoa sadaka, ukijitoa dhabihu kwa Mungu wako, ukiwepo kanisani, lazima utajua Mungu anataka nifanye nini. Utajua ya kwamba Mungu anataka nimtumikie kwa namna gani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Twende mstari wa 3.
Unasema, kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia, kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi kwa imani.
Amina. Amina. Kumbe unapojitoa kuna kitu Mungu anakugawia. Unapojitoa sadaka kwa Mungu, kuna kitu ambacho ukiwepo kanisani Mungu atakugawia kwa imani yako, maana umemwamini huyu Mungu ukajitoa kuwa sadaka kwake, kwa akili zako, kwa mali zako, kwa nguvu zako, kwa muda wako. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Mungu atakugawia. Mungu amegawa. Hakuna mtu ambaye amewekwa kanisani kwa hasara. Hapana. Kila mtu ana cha kwake. Ndio maana Mungu akamwamini, Mungu akamtoa mahali alipomtoa, akamleta. Na alipomleta akamugawia kwa imani. Kwa sababu nini imani? Umeshaamini kwamba yupo Mungu na ninajitoa kwa Mungu, ninamtumikia Mungu. Ndio maana Mungu anakuamini na anakugawia kitu, na unaamini ya kwamba Mungu atanipa kwa sababu Unamwamini? Haleluya. Mstari wa 4. Yes. Ndio. Yes. Amina. Hapo katika mwili kuna viungo, kuna kichwa, masikio, pua, mdomo, miguu, nini nini nini, si ndio? Kwa hiyo kama mwili ulivyo ndivyo na kwa Yesu kulivyo. Kwa sababu gani? Ina maana ya kwamba wewe unaweza ukawa ni kichwa, mimi nikawa ni mguu. Haleluya. Kwa hiyo iko hivi, kwa imani kama Mungu alivyokugawia ndivyo unapaswa kufanya. Usifanye kwa makuu, kwa kuangalia kwa sababu fulani amefanya hivi na mimi nifanye. Fanya kama Mungu alivyokugawia, kwa imani ambayo Mungu amekupa. Kwa sababu wewe ni macho, huwezi ukatoa kamasi. Wewe ni mkono, huwezi ukatembea. Kama wewe ni mkono, fanya kile ambacho mkono unapaswa kufanya katika nyumba ya Bwana. Kama wewe ni mguu, tembea. Kama wewe ni kichwa, fanya kinachopaswa kichwa kifanye katika nyumba ya Bwana. Usipayuke ukawa na wasiwasi kwamba kwa sababu fulani amefanya hivi, mimi sijafanya hivi, na mimi nifanye hivi. Kwa sababu inawezekana wewe ni mguu, yeye ni mkono. Haleluya. Inawezekana wewe ni kidole, yeye ni sikio. Na kama wewe ni sikio, usiposikia yeye hata kama ni kidole hawezi akafanya kitu. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana Mungu akatuleta akasema, itoeni miili yenu iwe sadaka takatifu yenye uhai. Maana ikiwa na uhai lazima haitatulia. Kitu chenye uhai hakiwezi kikatulia. Kwa hiyo kama wewe ni kiungo na mimi ni kiungo, havifanani. Ndio maana hata kwenye nguo kuna sketi, kuna suruali, kuna kiatu, kuna hereni, kuna bangili. Huwezi ukavaa bangili sikioni, na huwezi ukavaa suruali ukaifanya shati, utaonekana mtu wa ajabu. Kwa hiyo hivyo hivyo kwenye nyumba ya Mungu unaweza ukapambana. Muulize Mungu, nimeutoa mwili wangu kuwa dhabihu, nimekuja kwako, ninataka nikutumikie. Nikutumikie kwa namna gani? Mimi umeniweka wapi? Mimi ni sikio au ni mkono? Usipojua hilo eneo utapata shida. Maana utahangaika. Hutajua kwamba wewe ni nani. Mungu wetu anasema unapomuuliza atakwambia wewe ni nani. Kama ni mguu tembea, kama ni mkono fanya kinachopaswa mkono ufanye, kama ni masikio sikiliza, kama ni macho ona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Twende mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Amina.
Unasema vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake.
Ndio Sawa. Ndio. Haleluya. Haleluya. Kila mmoja kwa mwenzake. Kumbe mimi bila wewe sijakamilika. Wewe bila mimi kumbe hujakamilika. Mungu ana sababu ya kukuleta wewe, anilete na mimi na yule. Maana anajua sisi ni viungo. Sio kiungo, ni viungo. Wewe ni kiungo kwangu, mimi ni kiungo kwako. Maana kwa mfano hata mtu akisimama hapa akisema ngoja niimbe, nani kama hakuna wa kuitikia inakuwaje? Haipendezi. Ngoja nifundishe, usipokuwa na watu wa kukusikiliza inakuwaje? Lakini kumbe sisi ni viungo. Wewe ni kiungo kwangu, mimi ni kiungo kwako. Nikikosekana kwako kuna kitu kinapungua. Ukikosekana kwangu na mimi kuna kitu kinapungua. Kwa hiyo unapokuja kanisani, ukimkosa mama fulani, ukimkosa dada fulani, ukimkosa baba fulani, unapaswa ulie na Mungu. Umwambie Mungu, kiungo changu kimoja kimekatika. Haleluya. Mwambie Bwana, nitatembeaje? Huyu labda alikuwa ni mguu wangu, mimi ninaendaje? Haleluya. Unapaswa umuulize Mungu. Tusirizike. Unapomwona mwenzako hayupo, umia tu.
Maana ni kiungo chako. Mguu hauwezi kutembea bila mkono. Maana lazima mkono ufanye hivi. Ushawahi kuona mtu ambaye ana mikono akitembea anapopata shida? Au mtu ambaye hana masikio akitembea, yani anaenda tu, maana hajui kwamba huko kuna kinachokuja, yani anatembea kwa kujiani. Kwa hiyo sisi ni viungo. Haleluya.
6 unasema
Amina. Hapo sasa. Ndio. Sawa. Ndio. Yes. Kwa kuwa tuna karama tulizopewa. Tukishajitoa kuwa dhabihu, kuna karama ambazo tumepewa. Anasema karama hizo ziko mbalimbali. Hajasema iko moja, ziko mbalimbali. Ina maana kila mtu ana karama yake. Anasema ikiwa unabii, toa unabii kwa kadri imani, kwa kadri ya imani, kwa sababu unamwamini Mungu. Yaani kwenye unabii nako inapaswa mtu uwe na imani. Kwa sababu je, yule unayemwambia ule unabii kwamba Mungu wetu anasema, Mungu wetu anazungumza, Mungu wetu yupo, ili kwamba unapofikisha unabii ukimwambia Mungu anasema, aamini kwamba ni kweli hichi ni kiungo cha Mungu, Mungu amesema naye, apokee. Maana pasipokuwa imani anaweza. Na sasa itokee bahati mbaya umpe mtu unabii ambao ndio sehemu ya maisha yake. Labda Mungu amekuambia sema hivi, hivi na hivi, atasema ni kwa sababu aliniona. Lakini kinachopaswa ni nini? Mjengee imani. Aamini kwamba Mungu wetu anazungumza. Naamini kwamba ukishaokoka kuna karama. Hizi karama ni zipi? Ndio kama huo unabii. Unabii umetoka kwa ajili yako, upokee, maana umefanywa kuwa sadaka, umejitoa kwa Mungu. Unajua Mungu yupo, unapaswa kujijengea imani na huyu Mungu. Anapozungumza, hata kama ni mtoto mdogo, hebu msikilize kwamba Mungu amesema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Twende mstari unaofuata, Mama Endo. Amina. Yes.
mwenye kufundisha katika kufundisha kwake.
Sawa. Amina. Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma zetu. Tuwemo katika nini? Huduma. Inawezekana wewe umepewa kuhudumu. Hudumu, hudumu. Sio kwamba uhudumu unaacha, ina maana unadumu hapo. Haleluya. Kama ni kufundisha, fundisha. Lakini hapo kwenye kufundisha kunahitaji neema. Maana kwenye kufundisha unatakiwa kwanza uwe na hekima, uwe na maarifa. Maana kufundisha, unamfundisha mtu ambaye hajui, haelewi. Tafuta hekima kwa Mungu kwamba Mungu nisaidie ninapomfundisha huyu mtu anielewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 8 twende Mama Endo. Yes. Sawa. Sawa. Ndio. Sawa. Kwa bidii. Amina. Mwenye kuonya katika kuonya kwake. Mwenye kuonya. Ukipewa karama ya kuonya, ndio ile ile uhitaji busara na hekima. Ujue namna ya kumuonya mtu. Na kama umepewa kuonya huonyi, utaulizwa. Lazima utaulizwa kwamba unajua fulani yuko hivi, muonye tu, maana ndicho ulichopewa. Tafuta hekima, muonye. Sasa hapo kwenye kuonya ndio ujipange. Maana unaweza ukakutana na mtu mwingine, yeye saa zote anajihesabia haki. Kwa hiyo unapomuonya anaona kama vile kwa nini aniambie? Lakini unapomuomba Mungu, Mungu anakusaidia.
Kwa hiyo kama wewe umepewa kuonya, jitahidi kuonya ili kwamba tuwarudishe watu wasipotee wakamwacha Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kumuonya tu, muonye huku unamuombea. Unapomuonya umetoka pale, piga goti, mwambie Mungu, unajua kabisa huyu anapotea. Mungu nisaidie yale maneno niliyosema yawe ni fimbo ya kumnyoosha ili akurudie wewe. Haleluya. Maana tunaonyana ili kwamba mwili wa Kristo usichafuliwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Twende mstari wa 9. Sawa. Ndio. Haleluya. Anasema pendo lisiwe la unafiki. Pendo lisiwe la nini? La unafiki. Unajua kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikatukosesha. Unaweza ukahesabu kabisa kweli, ukaona fulani ni mkosaji kwa sababu ya hiki na hiki na hiki. Lakini je, umejichungulia wewe? Maana katika eneo la unafiki, alo, kuna kazi kwa watu. Yani asilimia kubwa ameokoka, hajaokoka, hili eneo linatutesa. Unajua fulani mimi ninakupenda sana, unajua ni hivi, lakini oh, laiti ungeufungua moyo ungechoka. Kwa hiyo neno linatuambia kwamba pendo letu lisiwe la nini? La unafiki. Haleluya. Twende mstari wa 10. Ndiyo. Sawa.
Kwa heshima mkiwatanguliza wengine.
Wenzenu. Mama ndio upewe miwani. Haleluya. Anasema kwa upendo wa nani? Wa udugu. Sisi ni ndugu. Sisi ni ndugu katika Kristo. Kwa hiyo tunapaswa tupendane sisi kwanza. Sisi kwa sisi. Na tusiwe na unafiki. Tukipendana tupendane kweli. Maana tutasugua magoti, tutalia mbinguni hatuendi. Yaani kuna mchungaji mmoja akasema tutapasha viti moto sana, lakini mbinguni hatuendi. Kwa sababu gani? Ya vitu vidogo vidogo. Tunapenda sana kuvichukua vitu vikubwa. Lakini embu, mzee mmoja akasema mbigiri inaweza kukuchelewesha safari kuliko mwiba. Kuna ile miba mikubwa ile, unauona huu ni mwiba utauruka. Kuna vimbigiri sasa hapa. Vile vimbigiri vidogo vidogo. Unapokwepa huu mwiba, hichi kimbigiri kinakuchelewesha. Huwezi kwenda, lazima ukae ukitoe, ukae ukitoe, ushachelewa. Haleluya. Kwa hiyo na tunapaswa kuwatanguliza wenzetu. Unapoenda kuomba, acha kwenda tu moja kwa moja unajiombea wewe. Mungu bariki watoto wangu, iangalie ndoa yangu, waangalie na wababa zangu, sijui na wamama wadogo, sijui na kina shangazi. Je, mwenzako umemuombea? Hao ni ndugu zako katika damu. Hawa ndugu ambao uko nao kanisani, umesugua goti mara ngapi kwa ajili yao? Haleluya. Haleluya. Maana hao ndio tuko nao. Tukiimba tunaenda mbinguni ndio wanaitikia tunaenda. Mnaendaje? Tunaendaje? Kwa hiyo unamtanguliza mwenzako. Mengine yanaweza yakajibiwa kwa kuniombea tu mimi. Fulani anapopitia mahali umia, sugua goti, mwambie Mungu, safari yetu mbona tunapungua? Ni kama vile mmekodi gari, mtu anawaambia kama mnataka niwapeleke Hedaru, gari yangu inahitaji watu 40. Mkahesabu watu wakafika 40. Sasa imefika muda wa kuondoka, gari limekuja. Watu 10 wanasema sisi hatuendi. Mwenye gari anasema mimi nataka watu 40. Lazima utambembeleza. Kama jana nimbembeleza Mama Esther sana kwenda Same. Haleluya. Mama Esther, nilikubembeleza kwenda Same. Haupo. Haleluya. Kwa hiyo lazima umbembeleze kwa sababu kuna upungufu unaopungua. Una harusi yako, umealika watu. Umepiga mahesabu kwamba kwenye harusi yangu nahitaji watu 100, wanakuja 20.
Utajisikiaje? Na safari ya mbinguni ndio hivyo. Unapomuona mwenzako anapungua, umia, mwambie Mungu wewe unaweza. Fanya kwa ajili yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Twende mstari unaofuata.
Anasema kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana.
Yes. Yes. Kwa bidii, si kwa ulegevu. Bidii na kuwa na juhudi katika roho, tukimtumikia Bwana. Kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Tusiwe walegevu, tuwe na bidii. Haleluya. Twende mstari unaofuata.
Kwa 12, kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu.
Yes. Sawa. Sawa. Haleluya. Anasema kwa tumaini mkifurahi katika ziki. Yaani mpo kwenye ziki lakini mnafurahi. Wanakuambia kilio cha wengi ni harusi. Kwa hiyo mnapoyachukua matatizo yenu mkayafanya tatizo la fulani mkaligeuza kuwa la kwenu, kile kilio hakitakuwa kikubwa. Lazima kuna faraja fulani. Yule mtu hatalia kama alivyokuwa analia peke yake, maana ni katika, na anasema mkisubiri katika kusali, huku mnalia lakini mnasubiri mkiendelea kufanyaje? Kumuomba Mungu. Na anasema katika kusali mkidumu, sio kusali kidogo na kuondoka. Mnadumu hapo mpaka mhakikishe kwamba hili tatizo tumelichomoa. Haleluya. Twende mstari wa 13.
Anasema kwa mahitaji ya watakatifu,
Sawa.
mkifuata ukarimu katika kukaribisha wageni, mkijitahidi.
Sawa. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mahitaji ya nani? Ya watakatifu. Tunapokusanyika tukiwa wengi, hata yale mahitaji ya wachungaji wetu hayawi makubwa kwetu, maana tuko wengi. Huyu akitoa hiki na huyu akitoa hiki, inakuwa ni kazi rahisi sana. Na anasema ya kwamba kwa ukarimu tunapaswa kuwa wakarimu. Haleluya. Tena kwenye swala la ukarimu ni wa mama, maana hata baba akiwa mchoyo nyumbani wala haisumbui. Yaani baba akiwa mchoyo haisumbui, mama awe mchoyo sio mkarimu, alo hiyo nyumba ikaliki. Maana hata baba akija na mgeni, umeniletea wageni, yaani umekuja na wageni, sasa ungeniambia basi mfanye usafi, lakini nyumba ni safi, anatafuta sababu, maana hakutaka. Unaona sasa uwanja hatujafagia, umeniaibisha kweli. Kwa hiyo tunapaswa kuwa nini? Wakarimu. Na anasema katika kukaribisha wageni mkijitahidi. Hili eneo kumbe ni gumu, mnajitahidi kukaribisha mgeni, kumbe ni kujitahidi. Kumwambia mwenzako karibu ni kujitahidi. Mwambie mwenzako ujitahidi. Ujitahidi. Hata mimi unikaribisha. Unajua mimi nikija kwenu pia ni mgeni. Haleluya. Mama mmoja akasema ukikaa mahali ukiona nyumba yako hakuna anayebisha hodi, hilo eneo hama, nimekukataa. Yaani hata kuku hapiti, hata mtoto tu, hakuna hodi. Jiulize, hizo baraka unazipataje? Unajua ni nini? Mtu anapokuja kwako, umempa hata ni maji ya kunywa, anaposema asante. Na siku hizi hata wale ambao hawajaokoka wanajua ubarikiwe. Yaani zamani ilikuwa walokole tu, ukisikia mtu anasema ubarikiwe ni mlokole. Sasa hivi hapana, ni wote. Yaani asante sana, Mungu akubariki. Zinakusanyika. Sasa umemkaribisha wa kwanza, Mungu akubariki. Wa pili, labda Mungu alishasema kwamba wakifika tu 10 ninambariki. Umekaribisha wawili, haijafika 10, unasubiri. Baraka hakuna. Tuwakaribisha nani? Wageni. Hata mwenzako hapa ni mgeni, maana sio mwanafamilia wako kule nyumbani. Mwambie mama fulani, leo twende kwangu tukale ugali, hata kama nina kobito. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari wa 16. Wa 15.
Mstari wa 15 unasema Furahini pamoja nao wafurahio, lieni pamoja nao waliao.
Ndio. Sawa. Hapo tufurahi na wanao furahi, tulie na wanao lia. Je, umelia na wanao lia wangapi? Maana neno linakuambia ulie nao. Umelia na wangapi? Sikiliza nikwambie. Juzi Alhamisi tulikuja hapa kwenye kwaya tukamaliza, tukaingia maombi. Wakati tumeomba, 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 sikumwambia mtu. Ile tunataka kumalizia maombi, nikaonyeshwa kaka mmoja ananiambia maneno fulani, akatolewa. Nikaonyeshwa mama. Haleluya. Mstari wa 16.
Mstari wa 16 anasema, mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge.
Sawa.
Msiwe watu wa kujivunia akili.
Amina. Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi. Mpatane. Tumenia nini? Tupatane tunie hiki na tusinie makuu. Maana neno linasema kila kitu kiwe na kiasi. Hata unapozungumza maneno yakawa mazuri, lakini yakiwa ni maneno tu baadaye inakuwa ni kelele. Kwa hiyo tunie nia zetu sisi kwa sisi. Haleluya. Amina. Twende mstari wa 17.
Wa 17 unasema, msimlipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote.
Ndio. Sawa. Usimlipe mtu ovu kwa ovu. Unaposema fulani ataona, ataona, hata kama hujamwambia. Usilipe kwa sababu amenifanyia na mimi nitafanya. Hapana. Unalipa baya kwa jema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusilipe mabaya kwa mabaya. Kuna yule mwimbaji aliimba akasema, muombee adui yako aishi siku nyingi. Sawa, kweli inauma, lakini unaweza ukamlipa au ukamwombea Mungu. Mungu wetu naye unajua anaangaliaga sana. Mtu anaweza akakufanyia kitu leo kikageuziwa kwake, lakini unapomtazama, hata kama wewe ulikipitia, jaribu kuwa na huruma tu, mwambie Mungu msaidie, maana hakuna anayeweza mwenyewe, bali tunawezeshwa na Mungu. Haleluya. Mstari wa 18.
Wa 18 anasema, kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote.
Tukae na amani na watu wote.
Wote.
Tafuta tu kuwa na amani na kila mtu, sio dhambi. Tutafute kuwa na amani. Tafutie tu mwenzako awe na amani. Jaribu tu kumtia moyo kidogo awe na amani, maana unapokuwa huna amani, amani ni kitu kikubwa sana. Huwezi ukakaa ukatulia, unakuwa mtu wa wasiwasi tu. Kwa hiyo tutafute kuwa na amani, tuwatakie watu kuwa na amani. Mwambie Mungu akupe amani. Mwambie jirani yako Mungu akupe amani. Haleluya. Twende mstari unaofuata.
Wa 19.
Sawa.
Wapenzi, msijilipize kisasi, bali iipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana.
Sawa. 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 Haleluya. Usilipe kisasi. Kisasi kina mwenyewe. Kisasi kina Bwana. Ukilipa umechukua kazi ya Mungu. Mungu yeye anajua kwamba atalipaje. Kwa hiyo usilipe kisasi. Tafuta kuwa na amani. Haleluya. Twende mstari wa 20.
Lakini adui yako akiwa na njaa, mlishe; akiwa na kiu, mnyweshe.
Sawa.
Maana ufanyapo hivyo utampalia Makaa ya moto kichwani pake.
Amina. Haleluya.
Amen.
Akiwa na njaa, huyu mtu amekukera ndio, amekukosea sana sawa, lakini sasa ana njaa. Mpe ale ashibe.
Yes.
Mpe anywe kiu iishe.
Yes.
Maana unapompa, kama ana akili lazima afikirie, huyu mtu nilivyomfanyia vile, lakini kwa nini? Yaani ataondoka na mzigo kuliko unapomlipa kwamba kwa vile ulinifanyia sikupi chakula, afe njaa. Yaani hapo kuna neno fulani sio zuri, wanasema kutafuta bifu. Na mnajua bifu? Wamama mnajua bifu? Hehe, hapo sawa. Najua kwa vile mimi ni Mpare, Kiswahili ni kigumu kidogo. Lakini neno linasema kwamba mpe ale afanyeje? Ashibe. Mpe anywe kiu ishe, ili anapoondoka ameshiba, huku kiu imeisha, anajiuliza, anaweza akabadilika. Akaja akakwambia ni kweli nilikukosea, nisamee. Hakuna neno la kusema unapokosa, hata utafute wapi, ni nisamehe tu. Ndio maana hata maandiko akasema sameheaneni. Na ndio maana tunapoenda kuomba tunasema utusamehe kama na sisi tulivyo. Maana ina maana kwenye kosa hakuna neno lingine, hakuna, ni kushuka tu na kusema nisamehe. Haleluya. Twende mstari wa 21.
Anasema usishindwe na ubaya, bali uushinde ubaya kwa wema.
Amina.
Amen.
Usishindwe na ubaya. Unashindwaje na ubaya? Ubaya usikushinde. Dawa ya ubaya ni wema tu. Mtu amekutukana, nyamaza. Akisema neno nyamaza, atanyamaza. Lakini hebu ona mtu aanze kubishana na wewe, alafu na wewe unabishana naye. Mtabishana, mtabishana, mtabishana na kubishana tena. Lakini unaponyamaza, amekutendea baya ndio inauma, lakini unaambiwa hilo baya lake wewe mlipe lililo jema, maana thawabu yako iko mbinguni. Ingekuwa hatutafuti thawabu kwa Mungu, tungekuwa mtaani, tungekuwa vibabe, tungekuwa wamama wa kushika vijora na kusuta watu na ngumi tunaziweza. Lakini sasa kwa sababu tunamjua Mungu, Mungu ametufinyanga, Mungu anatufanya kuwa wapole. Hata ukipigwa unanyamaza. Tena wakati mwingine mimi nikiwa na hasira nikilia naenda kulilia ndani. Sitaki adui aone nalia. Hapana. Nitalia huko ndani afu nikitoka naimba Yesu ni mwema. Hey, lakini nimelia. Sitaki kumuonyesha. Usionyeshe udhaifu. Unapolipa baya, ina maana unaonyesha udhaifu. Lipa jema, maana thawabu yako iko kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, si tunataka kwenda mbinguni? Maana kama hutaki kwenda mbinguni, unabaki tu nyumbani. Sasa tunahangaika nini? Wenzetu sasa hivi wako huko, kuna ambao wako huko wanafanya kazi zao, wanafanyaje? Lakini sisi tunataka kumuona Mungu, tunataka kuiona mbingu. Hivyo tunatafuta yale mabaya tuyashinde kwa wema. Haleluya! Jitahidi sana. Mama, ndio usomee Warumi 15 mstari wa 5. Nikamalize. Wengine hapa tutaenda mpaka saa 7. 15 mstari wa Yes. Saburi na faraja awajalie kunia ninyi kwa ninyi kwa mfano wa Kristo Yesu. Ni ombi langu, ni ombi langu, Mungu mwenye saburi atujalie wa mama Calvary, atujalie wa baba, atujalie vijana na watoto wetu, tunie mamoja. Haleluya, amina. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mama mwenye.